Deka kana wata.
Ay, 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 ay.
Ay ay. Muguka.
Waliaka!
Numagete. Muguka.
Waliaki!
We.
Ehe.
It's meeting again. Muguka.
Ah.
It's been how are you?
Ulienda wapi aki?
Muguka.
Na watu uchanona.
Niko sawa, una sasa nikinona utanipeleka Solota unojinje ama niaje?
Habari yake wacha kuongea mbaya. Karibu.
Otherwise, asante.
Karibu. Karibu tuongelesane keti hapo. Tuongelesane.
Kabisa.
Ndio, karibu sana.
Muguka.
Yes.
Asante.
Ocha kubebana na hizi vitu vibuyu.
Muguka, sasa wewe usiongoje ubewe kwanza kitu. Unataka kuweka mkono ndani ukiguliwa huko ndani utasema aje?
Kwani umebeba nyoka?
Muguka wewe uko na shida.
Ndio.
Anyway, watu wako wapi?
Watu waliisa.
Walisha? Mimi sijasikia nani lowa logufa lini?
Si kukoba, si walibutwa.
Walifutwa wakati.
Hakuna moto.
Muguka, hata amenishangaza anyway.
Ni.
Mbona we unagana nguo ya wajima na mimi si hapa nilikuacha, ulikuwa manager kichwa, ulikuwa unatembea na kichwa. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alienda wapi yoyote?
Nguvu yangu yote ilimeswa. Sasa nikarutishwa. Abatari mimi wengine tunasikia walibutwa hata wengine wako jela sasa hivi tunaongea na wewe.
Nani?
Ole Matope akosimorategwa.
Ehe.
Na Katunge naye wako hapa Lang'ata Women's.
Gatungai.
Lakini Chemasundi amefungiwa na Akuru.
Agona mabelagwe mbali fo ama.
Ndiye akimbie nyumbani akifunguliwa.
Oge.
Sasa hujaniletea chochote haki.
Ah, Mugoga, si unajua watu yetu hawezi gucha tu kama amerarata tu mgono hivi. Lazima uletee mtu kitu zawadi. Umeelewa?
Ai! Bwana minto igwale maritati. Nabo bwana minto igwale maritati.
Yo. Tako.
Cha hiyo tunaimbaga wakati unatolewa zawadi.
Oh, mimi wakati wewe naimba mimi natoa. Mimba.
Wewe usiimbe.
Oh. Aye.
Balio minto igwale maritati. Nabo
Mugoga, zawadi lazima nikuletee. Wewe unajua umuhimu ya maziwa ya ngamia wewe?
Wachi sitaki.
Hii gonafuta na meno.
Futa na meno.
Hii tunaitwa na fita. Futa na meno.
Vitamini.
Exactly.
Yaani kwenu hakuna kazi crop ingine ni maziwa tu ya ngamia. Hata uwezi letea mtu mbuzi ama ulete nyama.
Nisiwezi kosa kukuletea nyama.
Iko wapi?
But wewe nilikuletea nyiri nyiri ya ngamia hivi. Nimesahau. Hata nimekumbuka by the way. Unajua ilikuwa na harufu mzuri ilikuwa inanisumbua kwa gari. Sasa vile pia nilifika, hey, nikaona hii labda naweza haribika hata kabla kufikia. So nikakugulia.
Ni nini mbaya? Mimi nadhani ulienda kwa kucha na akili, kumbe zimepotelea zote. Si afadhali basi ungekana huko ulikuwa.
Muguka imefika kwa matusi na nimegucha tu saa. Unataka tuache kutukanana saa? Ah ah, mimi sina hiyo mood. Wacha mimi niende nikaonana na mama Tega ya hotel.
Enda.
Okay. Hey.
Wenda kama tabote.
Na nikuachia maziwa ama.
Ah, gwe sitaki hizo mamaziwa zako za ngamia.
Hey. Sawa wewe baki na chirago, no problem.
Ole Matope.
Yaje?
Hiyo ni nifunge macho ama nifanye aje? Ni surprise.
Funga macho, funga macho, funga macho.
Nianze kucount ngapi?
16.
16. What surprise kweli. Okay, one, two.
Fungua macho. Tagara! Lunch time. Ni yako pu peke yako. Yi. Wewe sasa ndio ya surprise. Welcome.
Ole Matope. Kabisa, yani kabisa umeona kabisa, yani chakula ya mtu mzima mwenye amekuwa mkubwa, mzima. Unaletea mtu kabisa chakula kama hii kweli?
Hai ni ya mtu ambaye iko na meno sate tu.
Angalia vile mnatufanyia, hamtufanyii vizuri. Angalia mimi naamka asubuhi mpaka jioni. Mimi kazi yangu ni kupelekea customers chakula tu tamu tamu. Sina kunukia kabisa, unasikia inakuchapa, yani vitu mzuri mzuri nampelekea anakula. Alafu sisi ona unatuletea kabisa chakula kama ya kuku kabisa kama hii. Sasa hii ni nini ukweli?
Basi kile utafanya, utajipindua ukuwe customer, ukuwe unakuja unaagiza, unalipa kama customer mwingine. Inakuanga namna hiyo. Hamunanga shukrani. Mimi ndio napanganga menu ya chakula wa wafanyikazi hapa kwa hoteli, ama ni Mama Kayai?
Ni wewe ndio uko jikoni bwana, wewe ndio unapika, wewe ndio unafaa kutuangalia sisi kama wafanyikazi maslahi yetu. Because angalia mpaka hata kuchemushwa, yani inachemushwa tu, hata chumvi haitawekwa, yani hata vile inakaa, alafu mnatutanganya na nyanya kidogo kama hii ati tukae ni kama hii sasa ndio stew.
Je, Masunda nikuulize, ni wapi wafanyakazi unasikianga wanaendanga wanapatiwa chakula na kampuni? Si wanalipangwa, mtu anaenda kutafuta chakula yake. Hamna shukrani.
Ule matope aki please, na siko ubaya. Ni mnatufanyia vibaya. Hii hata nani, imagine kuanzia Monday mpaka Monday, Friday, kila siku tunakula the same.
Hapa mtu amekuja kazi sio kukula. Na ujue kwanza saa hii tunaangaliwa na CCTV, ma kamera zimewekwa huku na Mama Kayai.
Imagine na siko wapi ma CCTV?
Ni ukule hiyo chakula, unaonwa saa hii kula. Very good girl. Very good. Very good girl. Chonjo, hivyo hivyo. Yes.
Adunya sosobdu tayo gari miyoft atumusit bushoft si sobdi be khadunyan si sosobdi be khadunyan abadiya. We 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 we. Hey! At long lasting. We. Hey, nimegumit, I miss you so much. We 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 we. Now I am begging. Mami, mugo aje? Habari ya gasi? How is everyone? How you so doing? Mugo aje?
Bahali yake.
Eh?
Toa hizi takataka zako hapa.
Oh, nimekukasirisha. Hakuna shida mami. Sikuwe na wasiwasi. Iko zawadi nimekuletea. Zawadi mzuri sana atafurahia. Unajua kwetu huwezi gucha tu hivyo mkono tubu, lazima uletee mtu. Hii utafurahia. Hii ni yako. Beke yako malisa, hakuna mtu mwingine anakuingililia.
Nani alikwambia mimi nina haja ya maziwa? Toa hapa. Toa hapa.
Mami, hii ni yako tu, unajua ni zawadi tu nimeleta. Hapana kwa ubaya.
Simama.
Mami, ego shida bahali.
Umekuja kufanya nini hapa? Nani amekupatia ruhusa ya kurudi hapa?
Mami, nimerudi tu gasi kama kawaida yangu, nimesema niguche gasi mami.
Ulikuwa na kazi yako umeiweka, ukija upatiwe hiyo kazi uendelee nayo.
Ah, mami, si ile tu wewe nabatia mimi hapa. In fact kitu ile nimegucha kuona hata bahali yangu ya gasi mimi anagua mgoga amegucha hapo. Yaani
Nakuuliza, ukienda uliniambia?
hapo sasa nimepatikana.
Ni nini? Ni nini?
Twende bwana. Tuko na emergency.
Ile emergency ya we we we.
Something close to that.
Okay, nini inaendelea?
Iko msichana iko hapa kwa hoteli.
Hey.
Hii msichana anatetemeka trrrr, kama kisiagi bwana.
Bwana laika mnatetemeka kama kisiagi. Leta yeye hapa yote moto, mtetemeko yanaisha.
Itakuwa mzuri.
Kimbia. Na Mama Kayai kama atatengeneza daktari ya hapa kwa sababu hii magonjwa imeanza kukua mingi.
Mami, ilikuwa emergency. Sasa singejua ningefanya aje. Unajua kwa familia yetu lazima ushughulikie bibi.
Mambo yako ya bibi yako ujauzito inakuja wapi na maneno ya kazi?
Mami, unajua ni family business, yani business imeingiana na family, ikabidi tu nishughulikie, lakini si kwa ubaya. Bina imagine sasa napata mtoto ya 16, 16 mami.
Na bado unatarajia kupata wengine?
Eh, mama, unajua kama 11 hivi, unajua familia yetu tunaweza enda mpaka hata 30.
Bahali yake. Basi mimi nakuambia hivi.
Eh.
Nenda ukafanya hiyo shughuli kwanza, ukimalizana na habari ya watoto ndio utarudi kazi.
Ah, mami, chief, please mami, mimi nimeogopa tafadhali. Nitalea watoto ache ukinitoa kwa kazi please.
Bahali yake simama.
Mami, nielewe.
Bahali yake simama.
Sasa tuelewa tafadhali wewe mzazi. Nitamshughulikia hii watoto aje.
Chukua hii.
Mami, tafadhali jaribu tu kujiongelesha kwa roho, jiita mkutano tu. Watoto yangu ni watoto yako tu, tafadhali usinifukuze. Please mami, nakuomba tu please. Hurumia tu hii watoto tafadhali mami, hurumia tu watoto tafadhali.
Hebu toka uende. Toka uende, nimekuambia utoke uende.
Mami please, nitajipeleka wapi?
Woi, wafanye hivi, simama, unajua hapo unaweza ungua madamu.
Mimi niko sawa, ongeza tu kuni hapa.
Ni nini mbaya?
Mimi nasikia tu kama kuna moshi.
Oi, wacha fanya hivi.
Awe fanya vile yeye anataka, ongeza kuni. Ndio yeye.
Kuna shida gani?
Sijui.
Madam, kuna shida gani?
Siku hizi nasikia tu kukaa kwa moshi.
Ah, leo ama umesikianga?
Siku hizi tu.
Okay, inamsaidia na nini moshi? Okay. Fanya hivi madam, simama polepole hapo, unaweza chomeka na ni mbaya, simama.
Mimi sitaki, ongeza tu kuni hapa.
Madam, fanya hivi kuliko nini hapo.
Eh?
Hapa kuna kaka shida.
Eh?
Fanya hivi, umesema moshi ndio unataka.
Mimi nataka tu moshi.
Oi, sasa mchukue, fanya hivi.
Eh.
Shika mzee, enda mkivuruta moshi naye,
Eh?
Eh.
mkienda naye moshi. Kuliko mchomekea hapa, endeni na moshi yenu.
Eh, moshi. Eh. Moshi. Eh.
Eh, unasikia nanuka kama margarine.
Ah, it's so refreshing.
Refreshing.
Eh, naipenda.
Eh?
No bongo. Mahali yake. Mahali yake. Ngai usiokiaje mwenye ndina yako mizete. Ngai karibu mwenye. Ngai mahali yake.
Gutungi.
Yeah?
Umeajiliwa lini? Ya, sichafikiri hata nitakuona hapa Gutungi. Mimi sikufikiri wewe ni mtu ya kuiba vitu ya watu. Kwa nini unaiba vitu ya watu? Nimeambiwa umefungwa miaka mingi sana Gutungi. Kwa nini umeiba vitu ya watu? Wewe ni mtu mzuri sana.
We mahali yake umepika tu zaini ushaanza kunituza. Nimeimba nini yako?
Gutungi, mimi hata nimefikiri umeachiliwa na bond ama ni nini? Chini mgoga ameniambia wewe umeshikwa uko Langata Women Prison.
Mkaka ni amekwambia.
Mgoga amesema umefungwa, umewekwa miaka mingi huko hata utawaajiliwa.
Ni blank.
Te balanga.
Ndio iko version za hii.
Balanga na kusema aje?
Unasema ukweli lakini unasema uongo.
Ah.
Wana wewe umeenda huko ukalundi nyuma sana.
Hata sichaguelewa kitu umesema, lakini kama mwajiliwa na kitu mzuri tu nimefurahi kuona.
Na mahali yake kwani umekonda aje? Ai. Si nilikwambia wachane na mambo ya kuoa mbimbi wengi. Sasa ona hata kamkono kanashikika hivi hata una mazo shwari mahali yake. Bimbi mwingine umeenda kuongezea.
Si mambo na kuoa bibi pengine. Si unajua tu ni stress tu ya maisha tu hapa na pale ndo amenifanya hivi. Ndo nikakonda. Na in fact hata vile nilikuwa na gaba kidogo, hiyo stress kidogo ndo imenigondesha hivi. Nilikuwa nimegucha kama at least niko na mwili.
Umekaa hapa imekukondesha na nini?
Kutonge.
Hebu nisongee. Mahali yake, achana na mambo ya mambibi, wanakukulia mbeza na ziada uko nayo. Eh?
Kutonge si bibi, sina bibi mingi.
Sasa uko na wangapi?
Si ni bibi mbili, ya tatu nimeongea naye lakini
Wawili ama wanne? Ongea tu ile ukweli.
ni ukweli ni moja tu, ya tatu nimeongea nayo, lakini dalili vile imefika, sioni kama atawezekana.
Jana na yeye. Hao wawili wamedosha na watoto
Watoto si mingi, ni 16 peke yake.
16. 16 na uko na ngamia 9. Yaani ni wengi kuliko hata mali yako yote. We mali yake unacheza. Achana na hiyo maneno ya watoto. Eh?
Gutungi.
Ii?
Si unajua watoto wanakuja bila wewe kujua tu. Raha kidogo papo mtoto.
Hapana, hapana, kwani wewe kwa kusiana agu? Hapana, hiyo nimekataa.
Si
Na shinda yako ni nini sasa?
Gutungi ni mama ameni impeachment.
Impingement, impingement, impingement. Niliona hii kitu kwa TV ilikuwanga nini?
Kutungi, mimi najua wewe hujui Kisungu, shida yako ni hiyo. Yaani mama amenitoa, amenifukuza kwa gasi, amesema hakuna gasi akanitoa. Sasa na sijui nitaenda wapi. Niko na watoto mingi vile nimekumwambia, watoto ingine imesaliwa juzi juzi, sijui hata nitajipeleka wapi sasa, sijui na nimesema wacha nirudi gasi nitafutie watoto.
Uko na mtoto mwingine, si tumeambia zaidi ni 16.
16 nilisaliwa juzi sasa.
Oh, hii ni kakitu kandongo sana.
Hey.
Kuongea na madhi na kwanga actually it is my profession.
Oh, kwa hivyo umenielewa kabisa.
Ya, hiyo ni kitu kidogo.
Are you with us?
I am with us. Hii ni kakitu kandongo sana.
Ah, Kutungi nimefurahi sana. Thank you. Ndio maana nakupendanga kwa roho Kutungi.
Lakini unimbaie chai.
Chai. Hakuna shida, nitaenda nipike alafu utakunywa.
Hapana, siyo ya kupikiwa. Si twende hivi nikikwambia.
Gani hiyo sasa Kutungi sasa?
Twende, amuka, ukila ukila.
Ah. Ayo tuende.
Aki umenisaidia. Aki nimewekewa drip. Niko na drip kama ine. Ni tu ni painkiller tu. Eh, Unatuma saa hii? Aki, asante. Wananiwekea oxygen mask. Aya, asante. Aya.
Kwani ulikuwa mgonjwa na sikuwa najua?
Kimoyomoyo.
Aya. Kwani?
Wajinga ndio wali wao.
Wajinga? Mgonjwa ama wewe si mgonjwa unanichanganya. Na sasa nani kuja hapa. Kwani unaenda wapi na bwana hujalipa?
Haujasikia ting ting kwa hiyo simu?
Ting hapana. Mimi sijasikia ting ting yoyote. Oh, ndio hiyo ting ting ting. Yangu lakini isemangi ting ting, inasema ting.
Huyo ni mtu wa kusema na kutenda.
300 shillings.
Eh? Ametuma 300.
3 ametuma ndio 300, 300.
Na nimekula 100. Nipatie 200. Si nimekula 100. Nipatie change.
Oh, umekula 100. Lakini sasa unajua hatuwezi tukakurudishia, itabidi sasa ukule hiyo ya juu. Turudishangi.
Nakula chakula kingine aje na nimeshiba.
Hapa hauwezi kuwa umeshiba because umekula tu chai na mkate, hiyo haiwezi kushibisha. Kula ingine.
Siwezi kula saa hii, nataka hiyo 200. Nipatie hiyo 200, sitaki mchezo.
Ui, sasa ndakuelezeaje ndio uweze kuelewa? Pesa ikiingia kwa simu hata inaendaga kwa Mama Kayai, haiingii hapa. Hapa naona message lakini imeshaingia kwa Mama Kayai. Sasa ndafanya nini? Iko kwa
Nipatie hiyo 200, nahitaji hiyo 200 kusema ukweli. Nimekula hata kwa nyumba huko niko na shida. Hata nikienda nayo niende ninunue nayo nyanya, kitunguu nijipikie. Hii kukula kwa hoteli ni expensive. Hiyo itanitosha kukula mpaka kesho. Nipatie hiyo 200. Nahitaji hiyo 200.
Mama Kayai ndio wako nayo.
Mama Kayai. Na ofisi yake iko wapi?
Ofisi ya Mama Kayai nani ni utaonyeshwa na watchman.
Mama Kayai, nipatie 200.
Mwanaume mzima analia sasa una juu ya 200 kweli?
Ah, Jakisi.
Ah, chaka baba.
Namna gani?
Mimi niliacha umekula umeenda kitambo, huku umeenda.
Nilikuwa nimezunguka huku kwa jikoni kidogo. Kuna nilikuwa nataka kuzungumza na Uchuodho. Kuna deal fulani tunapiga na yeye. Hiyo ndio tulikuwa tunazungumzia.
Oh, wewe unachua ni mtu wa matili.
Kweli.
Okay, ni sawa sawa.
Sasa ndio kuingia ingia.
Mitaani nilikuwa naulizia. Sijui kama unaweza niokolea, nimesota. Unaweza nisaidia na 50 nipate ya bea jioni.
Lakini Mugaka, nikuulize tu swali moja. We unafanyaga kazi gani? Mbona ukaangi kama mtu unafanya kazi? Yaani kila mara mimi nakula hapa from Monday to Saturday na kila siku nakuja hapa wewe unatisa mimi pesa. Kila siku lazima nikuachie kitu. Wewe mshahara wako unapeleka wapi?
Yaani mshahara hapa ni kama weekend ama sikukuu. Inaisha haraka hata uchamalizana nayo.
Anyway, ni sawa.
Nisaidie tu, nikuomba nzuri nilikuwa.
Hakuna shida. Unajua mtu umeomba hajakosea. Lakini kwa sasa sikuwa na kitu ile nilikuwa naye nimesema lesa.
Okay.
Iko namna hii. Kuna jamaa rafiki yangu sana.
Ndio.
Anakuanga Karen. Sasa ameniambia nimfikie hapo nikutane na yeye, atapea mimi kitu kidogo.
Yaani marafiki zako ni wakale nina huko Lavington na
Karen, Runda, Kilimani, Kileleshwa, those are the people I deal with.
Wa. Mimi rafiki yangu ule ameenda sana. Ako hapa panaitwa Bwatanyayo hapa Mukuru Kayaba. Kayaba.
Sasa fanya namna hii. Nikienda nipate kitu nawekea wewe kwa simu.
Usiweke kwa hiyo simu itachoto yote. Wewe fanya hivi. Kuchie tu nayo.
Kwa hivyo nikipitia jioni nikupitie nayo. Asi iko sawa.
Thank you so much.
Asante.
Asante.
Haya.
Haya. We, chaka baba.
Yeah. Ya ye bwana. Ya ye, nini Mugaka? Nini?
Wacha kuchokosa mtu kazini mwake bwana.
Sasa nani mecheza na kazi?
Nini umebeba?
Si ni maji ama unaona kama ni nini?
Sasa kwa nini unaharibu kazi yangu? Unajua tu vizuri bila wanasema. Tulingi isi from outside is not tulingi isi from inside.
Sasa hiyo ni kumaanisha nini?
Hakuna chakula inakubaliwa kuingia ndani na kutoka nje.
Nani nimekuja na chakula hapa?
Hii maji si umenunua hapa ndani?
Sasa hii maji nimenunua hapa.
Basi de hivyo hivyo ndio vile ambavyo tunasemaga chakula ya nje isiingie ndani, tulingi isi from inside, not outside.
Lakini Mugaka, nini nakuanga shida yako wewe?
Kama nimekuja nimekula, nimeitisha maji, nimekunywa imefika nusu. Hii ingine sinabeba na kunywa nikienda, shida iko wapi?
Mbona usimalizie hapa na uko na mwili?
Na sasa kama sina kiu nifanye namna gani?
Chaka baba, wache hiyo maji kwa kaunta, ukienda ukucha uruti ukunywe hapa. Tutaki matatizo ati mtu aende na huko nje akunywe alafu isemekane amewekewa sumu.
Walo.
Kunywa hapa ndio kama unakuba ukubia hapa. We.
Kwa mnakuwa na shida nyingi sana nyinyi.
Mimi mutaharibu kazi yangu.
Ah, chukua kunywa kama unataka. Sitaki.
Unaniruhusia maji?
Toka.
Unaniruhusia maji?
Eh.
Unaniruhusia maji?
Kunywa.
Unaniruhusia maji?
Katunge.
Eh, madhe.
Ni nini mbaya na wewe?
Ngoja kidogo.
Hii mzigo ni ya nini umeleta hapa kwangu?
Madhe, relax.
Mzigo zinapelekwa goko, kwa nini unakuja na mzigo ya hapa ndani? Na hapa ndani unajua ni padogo.
Natoka tu nayo saa hii hata sikai. Relax tu, kaa chini. Mzito.
Wacha habari ya uzito, mimi sitaki kuzoeleka. Nyinyi naonekana mmenizoea na mimi sitaki hiyo mchezo.
Madhe pole, hata mimi sitakunja mchezo. We. Nilikuwa nakwambia madhe, unajua kama umepewa opportunity unaweza saidia mtu, saidia mtu. Na ndio nimekuja hapa kukuuliza, uko na vacancies?
Ati unasema nini wewe?
Vacancies.
Eh?
Yaani kama uko na nafasi ya kuandika mtu kazi.
Katunge.
Eh?
Yaani umekaa tu ukafikiria, ukaona utakuja kuniuliza kama nina nafasi ya kuandika mtu kazi.
Unajua wewe huwezi kosa connection.
Ah ah, mimi sina nafasi ya kuandika mtu mwingine kazi. Labda mpaka next year.
Na hapo hivyo nyumbani kwako maybe unataka tu mtu wa kutumanga tu hapa. Unajua madhe, wanasemanga undungu ni kusaidiana, na niko na huyu mbulo wangu mmoja akiana mahali anaweza pata kakitu, na nikamwambia nitakuja nikuongeleshe nione kama unaweza mtafutia tu kakitu kakufanya.
Ni ndugu yako.
Eh, ni ndungu yangu mndongo.
Nimekuandika wewe kazi. Tena urudi uniletee ndugu yako nimwandike kazi.
Si ndio?
He, Katunge hiyo yako ni kali.
Madhe, unajua si lazima umlete hapa hotelini. Hata nyumbani anaweza kuwa anakupangilia, anaenda anakufungia ng'ombe kama uko nayo, ama tu anakuoshea mandilisha tu, ile kazi tu inaonekana.
Mimi sina pesa sahi ya kulipa mtu nini mshahara ati nimwandike kazi.
Wewe uko na ngapi? Unajua maneno ni kuongea.
Lakini kabla tujiongee habari ya pesa, hii ni nini?
Oh, hii ni zawadi yako.
Oh, ni zawadi yangu.
Hapana, kuwa mpole, ni yako nitakupatia. Turudi hapo kwa mshahara.
Aya, sawa, tuendelee. Mi pesa naweza peana ya mshahara ni 2,000 tu peke yake.
Ni sawa? 2,000 iko sawa?
Eh? Ala!
Ayo wewe gani hiyo?